Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bwana, mambo vipi? Natumai utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri kweli kweli. Mchuano mkali uliopo kwa sasa ni kuhusiana na viwango vya kidunia kwenye mchezo wa masumbwi kati ya majabali wawili ambao katika ardhi ya Tanzania inasemekana wao ndio mabingwa kweli kweli. Namzungumzia Hassan Mwakinyo, lakini pia mpinzani ambaye anazungumzwa kwa rekodi kubwa katika taifa la Tanzania, Fadhili Majiha. Tunafahamu kwenye uzani na ushindani wa pound for pound, Fadhili Majiha yuko juu zaidi ya Hassan Mwakinyo, lakini pia tunafahamu rekodi ambazo yuko nazo Hassan Mwakinyo kwa sasa ni kubwa, ambazo wakati mwingine tunaweza kusema kwamba Fadhili Majiha zinaweza zikawa zinampa mchecheto kwa namna fulani. Yes, Fadhili Majiha siku za nyuma tuliweza kumshuhudia akiwa bingwa wa WBC Africa, na ni moja kati ya taji ambalo amelipata na likamsogeza kwa kiasi kikubwa sana mpaka Fadhili Majiha kuwa na rekodi ya kuwa bondia ambaye amefika nyota 4.5. Lakini pia ni sehemu ambayo Fadhili Majiha aliweza kufahamika zaidi kidunia, lakini pia aliweza kufahamika zaidi katika ardhi ya Tanzania. Ni bondia ambaye ameanza career boxing kwa muda mrefu, lakini haya mataji ya hivi karibuni ndiyo ambayo yameweza kumpa uzani wa kushindana na Hassan Mwakinyo. Kwa sasa Fadhili Majiha kichwa kinauma, na baadhi ya mashabiki wanasema huenda akawa anapitia hali ngumu kutokana na namna ambavyo amekuwa kimya kwa muda mrefu kidogo kutokupata fight, hasa kwa mwaka huu 2024 tangu acheze pambano lake la mwisho mwezi wa 10 dhidi ya bondia kutoka South Africa Bongani Mahlangu pale Sabasaba, hajapata nafasi tena ya kupanda ulingoni kwa mwaka huu 2024. Na katika viwango ambavyo alikuwa navyo hapo awali vimepungua. Kwa sasa Fadhili Majiha kwenye uzito wa bantam ana nyota 3.5 tofauti na ile nyota 4.5. Lakini pia Fadhili Majiha alikuwa nafasi ya 13, lakini kwa sasa yuko nafasi ya 17 kidunia kati ya mabondia 1070. Katika ardhi ya Tanzania bado anashika nafasi ya kwanza kwenye uzito wa bantam kati ya mabondia 56. Yes, kitu ambacho kinampa mchecheto ni kwamba huenda alikuwa ana malengo ya kuweza kufika mbali zaidi na kutengeneza mizizi mikubwa, kusogea uzito na vitu kama vile, lakini bado imeonekana kwa mwaka huu management yake haijampatia pambano lolote ambalo tungemshuhudia Fadhili Majiha moto wake ambao ameweza kuanzisha tangu mwaka 2020 mpaka leo hii kuwa na rekodi ya kutokupoteza pambano lolote. Alipata nafasi ya kucheza katika ardhi ya Uingereza akapata matokeo dhidi ya Having Hall. Pambano lake la mwaka 2021 ndipo ambako tuliona vichwa vya habari hasa hasa magazeti ya Ulaya yakiripoti kwamba Mtanzania aonesha maajabu katika ardhi ya Uingereza. Lakini pia tukaja kumshuhudia akipata ubingwa wa UBO dhidi ya bondia Renz Rosia, pambano ambalo lilipigwa Rock City Mall Mwanza chini ya kampuni ya HB Sadik Promotion. Wao ndio ambao waliweza kuandaa hili pambano, lakini pia ni pambano ambalo liliandaliwa ni watu ambao pia wamemvusha Fadhili Majiha mpaka kufika kwenye level ya kimataifa. Sasa mashabiki wanasema na wanauliza kwamba of course inasemekana Fadhili Majiha anaweza akashika nafasi ya kwanza, lakini bado Hassan Mwakinyo anaonekana yuko juu zaidi ya mabondia wote kutokana na rekodi zake. Kwa hiyo wakasema kwamba, wakauliza kwamba je, Hassan Mwakinyo mpaka hii leo katika mafanikio yake ya boxing aliweza kumiliki mikanda ipi na ipi ambayo tayari Hassan Mwakinyo alishaitwaa, lakini pia na kwa Fadhili Majiha ni wapi ambako alisogea mpaka kufika nafasi fulani. Sawa. Hassan Mwakinyo kwa sasa tunafahamu ni bingwa wa WBO Africa, ubingwa ambao ameupata Januari mwaka huu 2024 dhidi ya bondia Elvis Ahog pale visiwani Zanzibar, pambano ambalo liliandaliwa na Peak Time Media. Lakini pia tumemshuhudia Hassan Mwakinyo tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu 2024 akitetea taji hilo dhidi ya bondia Patrick Allotey, naye ni bondia kutoka nchini Ghana, pambano ambalo lilipigwa Superdome Masaki, Dar es Salaam, liliandaliwa na Golden Boy Promotion. Sasa huu bingwa wa WBO Africa ndio ambao umempa nafasi kadhaa Hassan Mwakinyo mpaka hivi sasa kuonekana ni bondia ambaye amekuwa na rekodi kubwa kushinda Fadhili Majiha.
Mwakinyo, ubingwa huu wa WBO Africa umeweza kumpa fursa ya kusogea kwenye mabondia 15 wenye viwango vizuri kwenye ubingwa wa WBO, lakini pia kwa sasa Hassan Mwakinyo anashika nafasi ya 12 kwenye ile orodha ya mabondia 15 kule WBO, lakini pia ni bondia ambaye anashika nafasi ya kwanza Afrika kwenye uzito wa kati na ni bondia namba 1 katika taifa la Tanzania kwenye uzito wa kati, huku akiweka rekodi ya kuwa bondia wa kwanza kutoa ubingwa wa WBO Africa. Yes, Hassan Mwakinyo tayari ni mmoja kati ya watu ambao walishapata mafanikio, alishashinda ubingwa wa WBA Pan Africa Super Welter wakati huo, lakini pia alishakuwa bingwa wa UBO, nazungumzia Universal Boxing Organization International kwenye Super Welter, lakini pia Hassan Mwakinyo alishawahi kuwa bingwa wa WBF, nazungumzia World Boxing Federation Intercontinental kwenye Super Welter, na mkanda mwingine ambao alishakumiliki ni Africa Boxing Union. Yes, huyu ni bondia ambaye anawakilisha East and Central Africa kwenye professional boxing, Hassan Mwakinyo. Na wakati ule kwenye Super Welter alikuwa pia machachari na kuonyesha ni jinsi gani anaweza kupigana ulingoni. Lakini kwa upande wa Fadhili Majiha ni moja kati ya bondia ambao walikuwa na mafanikio. Alishawahi kushinda ubingwa wa UBO kwenye International Fly, nazungumzia mwaka 2012, lakini pia alishawahi kuwa bingwa wa PST, ameshinda na kutetea huo mwaka 2012 aliweza kutetea kwa uzuri, lakini mwaka 2011 ndio alitoa bingwa hizo na mikanda hiyo. Lakini pia ni moja kati ya bondia ambao walishajaribu kuchezea ubingwa wa WBO Africa kwenye uzito wa Bantam, pambano ambalo alienda kucheza Afrika ya Kusini mwaka 2009. Kwenye pambano hili alipoteza kwa kupigwa KO raundi ya 3 kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 12. Lakini pia Fadhili Majiha ashawahi kuwa bingwa wa Tanzania Pro Boxing Council mwaka 2019, pambano ambalo tulishuhudia dhidi ya Shaban Madiru, pambano ambalo lilipigwa DDC Magomeni, Dar es Salaam. Yes, ameshawahi kuchezea ubingwa wa WBO kwa mara nyingine tena, pambano ambalo lilipigwa katika ardhi ya Demokrasia ya Kongo, alipoteza kwa kupigwa kwa point. Lakini rekodi kubwa ambayo inambeba mpaka hivi sasa ni hii ya kuwa bingwa wa WBC Africa. Yes, haya ndio mafanikio kwa uchache ambayo nimekusogezea baada ya mdau kuuliza kwamba watu hawa inasemekana Fadhili Majiha anazungumzwa kuwa namba 1 katika taifa la Tanzania, lakini pia Hassan Mwakinyo naye anakuwa bondia nambari 1 katika taifa la Tanzania. Utofauti wao ukoje na mafanikio yao yakoje, ndio ambayo nimeweza kukusogezea hapo kwa uchache. Lakini Fadhili Majiha anashika nafasi ya kwanza katika ardhi ya Tanzania kutokana na viwango kidunia, hasa hasa kwenye division yake, nazungumzia Bantam. Lakini pia Hassan Mwakinyo nafasi ya kwanza kwenye uzito wa kati. Sasa anashika pia nafasi ya kwanza Afrika kwenye uzito wa kati, bila shaka naye ni Tanzania 1. Yes, lakini katika mjumuisho wa kila kitu Fadhili Majiha anachukua nafasi ya kwanza. Sasa Fadhili Majiha kwa upande wake ana kila sababu ya kuweza kupambana, kuona na management yake anatafuta mapambano hivi karibuni, kwa sababu tayari tumeshaona kuna baadhi ya vitu vimeshaanza kushuka. Kwa mfano, na ukiangalia nyota, alishakuwa bondia mwenye hadhi ya nyota 4.5, lakini kwa sasa ana nyota 3.5. Lakini pia alikuwa nafasi ya 7 kidunia na sasa yuko nafasi ya 17 kwenye uzito wa Bantam kati ya mabondia 1070. Kwa hiyo kwa mwaka huu hajapata nafasi ya kupanda ulingoni, ndio maana viwango hivi vimeporomoka. Lakini pia Hassan Mwakinyo kwa mwaka huu 2024 amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye mapambano mawili, na ndio maana nafasi yake imezidi kupanda. Na sasa hapa tunasubiri tu kwa upande wa Hassan Mwakinyo wakiweza kuingiza matokeo yake ambayo ameweza kutetea taji hili la WBO Africa, sijui mambo yatakuwaje. Kwa mfano kwa sasa ana hadhi ya nyota 3, matokeo ya kutetea ubingwa wake wa WBO hayajawekwa. Akiwekwa pale BoxRec tunaweza kuona huenda namba ikawa imeongezeka kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia listi ya mabondia bora 15 kwenye shirikisho la mkanda wa WBO, Hassan Mwakinyo anashika nafasi ya 12 kwa sasa. Wakati huo jarida linaanza kutangazwa, Hassan Mwakinyo alikuwa nafasi ya 15 na sasa yuko nafasi ya 12. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo anazidi kusogea. Nadhani hii sasa mashabiki na katika uhalisia inaweza ikawa inampa kitumbo joto sana Fadhili Majiha ambaye tayari Alishaonja kuwa bingwa na nambari moja katika taifa la Tanzania. Yes, kwa ukimya wa Fadhili Majiha na management yake, lakini pia kwa spidi ya Hassan Mwakinyo, kwa sababu wakali hawa wawili wanashindanishwa katika taifa la Tanzania. Wewe kwa upande wako ulikuwa unamshauri nini Fadhili Majiha? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi naomba usubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mbunji Media.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.